Naishukuru sana serikali yangu, namwambia Rais Mwinyi I love you. Yani amesababisha yani sisi vijana sasa hivi tumepata ajira. Nadhani kama singekubalia huu mradi, sidhani kama sisi sasa hivi tungekuwa tunaheshimika hata kwenye familia zetu.
Wawekezaji wametakiwa kuwekeza biashara mbalimbali katika visiwa vya Zanzibar, hasa sekta ya kilimo ambayo itaiwezesha serikali kupiga hatua ya kimaendeleo. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Rashid Hadid Rashid, wakati akitembelea uvunaji wa vitunguu wa shamba la Vanilla Village Bungi Kilimo, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema Zanzibar bado ina maeneo mengi ya kuwekeza ambayo yana rutuba nzuri katika kulima mazao mbalimbali.
Maeneo ya uwekezaji yako vizuri katika mkoa wa Kusini Unguja, na tunaomba wawekezaji wote waje wafuate taratibu. Kuna taasisi inayohusika na suala zima la uwekezaji, mfano ZIPA. Hakuna urasimu wowote katika usumbufu wa wawekezaji hawa. Waje, maeneo yapo, kuna vivutio vingi vya utalii katika maeneo yetu. Kuna fukwe nzuri zinazoonyesha, kuna msitu huu wa Jozani, kuna mapango ambayo yapo katika mkoa huu. Na waomba wawekezaji waje wawekeze katika mkoa huu, kuna ardhi ya kutosha. Tunashukuru Mungu hadi sasa ardhi yetu ipo na inakubali kila kitu ambacho ukienda kwenye kilimo, ukienda kwenye utalii. Nawaambia wawekezaji waje mkoa wa Kusini Unguja, tushirikiane katika suala zima la kuwekeza ili vijana wetu waweze kupata ajira na wao wapate yale manufaa ambao wameyakusudia kuyapata.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa amesema uwekezaji huo upo kihalali na unajulikana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hivyo ni vyema wananchi kuondoa hofu na kuwekeza katika mazao mbalimbali ili kunufaika kiuchumi.
Mje mujionee wenyewe kilimo hichi na mwekezaji huyu alivyojikita katika masuala mazima ya kilimo hichi cha vanila. Mimi nasema wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi hata kidogo katika suala zima la wale wawekezaji ambao pengine ni wabaishaji. Tunakuwa tunamfuatilia kwa karibu sana, tunafuatilia wawekezaji wetu wote walioko katika mkoa huu na tunawasimamia na tunaona wanavyoajiri vijana hawa na wanapata haki zao za kimsingi. Tunaona kila wakati kwamba tuko karibu nao na vijana tumewauliza pale, wanasema kwamba hakuna changamoto yoyote, na pale ambapo ikijitokeza tu mara moja changamoto tunaweza kuitatua, tunakaa pamoja na wanaweza kuitatua. Bado sijapata kesi kubwa zinazoonesha kwamba vijana wanapata shida walioajiriwa katika maeneo haya. Na waomba sana vijana wasiwe na wasiwasi. Sisi serikali tuko karibu na nimetakiwa niufuatilie ili nione kwamba vijana wanapata haki zao za kimsingi na jamii iliyopo hapa wanafanikiwa kikamilifu katika suala zima la mwekezaji huyu. Sio kwamba amekuja wekeza achukue mali aondoke. Lazima ashirikiane na jamii ambayo imezunguka. Kwa maana hiyo, naomba vijana jitokezeni muone hali halisi ya kilimo hichi cha vanila na kilimo chengine, mshirikiane na mwekezaji huyu ambaye yupo katika maeneo yetu ya mkoa wa Kusini Unguja, na tumeanza kuona matunda ambayo yanapatikana katika maeneo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla Village Zanzibar amesema kilimo hicho wanalima kwa njia ya kisasa na wana mategemeo ya kuvuna vanila ya awali katika mwezi wa 7, sambamba na kuwataka Watanzania kujitokeza katika uwekezaji wa mazao ya vanila ambayo yanakupa fursa ya maendeleo kwa haraka.
Mpaka sasa hivi tumeweza kuvuna hekari 12 za vitunguu. Katika hizo hekari 12 za vitunguu tayari tumepeleka shehena moja pale Komoro. Siku 4 ambazo zimepita, ile shehena ilikuwa na tani 18 na ilikuwa ni magunia jumla ya 320. Na kikubwa ni kwamba vitunguu ambavyo tumetoa hapa, kitunguu kimoja kinakuwa na takribani gramu 400. Kwa hiyo kwa wastani tukipata vitunguu 4 mpaka 5 tunakuwa na uwezo wa kupata kilo moja. Kwa hiyo katika shamba moja la heka moja ambalo tunakuwa tumepanda vitunguu, tunakuwa na uwezo wa kupata kilo nyingi, lakini pia tunakuwa na uwezo wa kupata dazani za tani. Lakini katika mradi wetu huu wa Vanilla Village Zanzibar, mradi mama ni mradi wa kilimo cha vanilla. Miradi ya vitunguu na miradi mingine ni miradi ambayo inasapoti kilimo cha vanilla, kwa maana kilimo cha vanilla kinasapoti kilimo mseto. Kwa shamba la vitunguu la hapa Vanilla Village Zanzibar hapa Bungi, Ni kwamba tunatarajia kupata vitunguu kwa wingi sana, na hii vitunguu vyote tayari vina soko. Vina soko la hapa Zanzibar, vina soko la pale Komoro, lakini pia zina soko la pale Ajma Free Zone pale Dubai, UAE. Na uzuri ni kwamba kampuni ya Vanilla International Limited imefungua makampuni pale Komoro na pale Dubai kwa ajili ya kuepusha wale wanaitwa scammers, yale makampuni ambayo yanaweza kaiba mizigo yetu kutoka hapa Zanzibar. Kilimo cha vanilla hapa Zanzibar hakika ni mradi ambao ni mkubwa kuliko miradi yote kwa hapa duniani. Kwa maana katika dunia nzima sehemu pekee ambayo watu wamelima vanilla kwa wingi ni Madagascar. Na wao mkulima mwenye shamba kubwa pale Madagascar huwa anakuwa na heka 2. Sasa hapa tuna heka zaidi ya 65 na shamba hili tumelima kwa njia ya greenhouses. Ndio shamba pekee duniani ambalo tumelima vanilla kwa njia ya kisasa, njia ya shamba kitalu. Na vanilla ambayo ipo sasa hivi iko katika stage ya ukuaji na baadhi ya vanilla imeanza kutoa maua. Tutegemee mwakani kuanzia mwezi wa 4 au wa 7 tutaenda kupata vanilla za awali. Lakini baada ya hapo hii vanilla itaishi kwa muda wa miaka 60, kwa maana vanilla ni parasite, na parasite ni mmea ambao huwa unanyonya mimea mingine, na mimea ambayo tumeipanda hapa kwa ajili ya kunyonywa na vanilla ni mimea ya mlonge. Kwa hiyo mlonge unaishi kwa muda wa miaka 60. Vivyo vivyo vanilla itaenda kuishi kwa muda wa miaka 60, kwa maana inakula chakula ambacho kinaitwa superfood ambacho kinatoka kwenye mmea wa mlonge. Katika ile listi ya mazao mkakati, Watanzania waiweke vanilla kama zao namba 1, zao mkakati, ambalo hilo zao ukipata kiroba kimoja hapa Zanzibar kinaitwa kipolo, kipolo kimoja cha kilo 100 ukiuza unakuwa na uwezo wa kupata fedha si chini ya milioni 100. Tumeona hapa Zanzibar, ukienda pale Kizimbani, ukienda pale Stone Town, tumeona vipande vitatu vya vanila vinauzwa kwa shilingi 10,000, na kilo moja ya vanila inakuwa na vipande 180, na ukigawanya 180 gawanya kwa tatu unapata takribani 60, na 60 manake ni kwamba ukizidisha mara 10,000 ni sawa na takribani milioni 6. Kwa hiyo kwa rejareja vanila kwa hapa Zanzibar, kwa rejareja ukiuza katika zile stick stick au zile beans au yale maharage ya vanila, kilo moja inatoa zaidi ya shilingi milioni 6 fedha ya Kitanzania.
Nao wakulima wa kampuni hiyo wamesema uwekezaji huo wa kampuni ya Vanilla umeweza kuwajengea uwezo wa kupata ajira, kujiendeleza kimaisha, sambamba na kuiomba serikali kuwashajihisha na wawekezaji wengine kuwekeza katika maeneo mbalimbali ili kuondoa tatizo la ajira visiwani Zanzibar.
Kwa uoni wangu hakuna changamoto, na kama zikitokea, jambo la kwanza tunafikisha kwa uongozi na wanajaribu sana sana kuzitatua. Ndiyo. Faida kwanza sisi wenyewe tunapata kutajika kwamba sasa hivi Bungi Bungi Bungi, yani kila unapopita unasikia Bungi vanila, Bungi vanila. Kwa hiyo nasi tunapata kujulikana kama Bungi sasa hivi kuna vanila. Kilimo hichi ni kizuri, lakini pia tulipata mafunzo mwanzo tulivyokuja hapa ya wiki 2, na baada ya hapo sote tuliofanikiwa kukamilisha tuliajiriwa kwa mkataba. Tunaiomba serikali izidi kuwapokea wawekezaji ili na sisi Wazanzibari wa Tanzania tupate fursa za ajira. Tuendelee, Zanzibar yetu ing'ae.
Si tunafurahia mradi uendelee. Kwa sababu vitunguu vyetu tunavuna ni vizuri zaidi. Vanila ndio hizo hatujaanza kuvuna, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu tutavuna.
Huu mradi kuja hapa Zanzibar kwa vijana imekuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi vijana, kwa mfano kama mimi Tayari hapa nishapata mtaji. Sana tukizungumzia mtaji ni kiasi chochote ambacho unacho, hata ukiwa na 50,000 unaweza ukaanzisha biashara yoyote kuliko kama hauna kitu chochote. Kweli huu mradi ni faida sana hapa kwa vijana. Ukiangalia vijana wenzangu kama wale pale sasa hivi wale wote wale wana mitaji wale wanaweza kufanya kitu chochote kile kutokana na ujio wa hii kampuni ya Vanilla Village Zanzibar.
Kampuni ya Vanilla Village Zanzibar ni kampuni ambayo inajishughulisha na kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo vanila, vitunguu, langilangi, strawberry na parachichi, ambapo hadi sasa wananchi wengi wamejitokeza kuwekeza katika mazao hayo. Hadi sasa tayari wameshavuna hekari 12 za vitunguu na tayari vina soko katika sehemu mbalimbali ya Zanzibar na nje ya nchi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.